Bwana, sasa hivi hapa tuko na Enock Kiswaga bwana. Nilikwambia tangu wakati tunaanza kipindi.
Ndio.
Mimi namtambua kama Enock Kiswaga, lakini ukipita kwenye maeneo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii jina analotumia utakuta ameandika Enock Token Kiswaga. Bila shaka ni
I'm very surprised, ndo jina langu la passport.
Enock Token Kiswaga.
Yeah. And guess what? Baba yangu alikuwa ni, unajua watu wengi wanasema hii Token, how Token imepatikana. Baba yangu mimi alikuwa ni mwinjilisti.
Okay.
Nimemzika mwaka jana mwezi wa pili. Rest in peace.
That's what.
Alikuwa ni mwinjilisti na alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa la Adventist la Wasabato. If you see this church, baba yangu kwenye hat pale.
Okay. Yes, yeah. Ah, hili hapa cha Ugingi. Ah.
Yeah.
Okay.
Sasa kwa hiyo unajua yule wokovu ulikuwa unaingia miaka hiyo, so akawa hakai na watu kabisa. Sasa kana muuliza, wewe mzee, mbona siku hizi hukai na watu? Akasema bana, imeandikwa tokeni kati yao mkatengwe nao.
Ah ah.
Asema Bwana. So ikawa tokeni, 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 just like that. Ndio ikawa jina lake.
Lakini yeye ana jina lake halisi.
Sijawahi kulijua.
Naijua ni Token.
Sijawahi kulijua.
Hivi Kizito, unajua majina ya ukoo zamani yalivyokuwa yanatoka? Yalikuwa yanatoka kwa mtindo huo.
Yeah.
Ah.
Yaani
It's just come automatically.
kwa sababu mfano kwa leo hii mimi ukinigusa kwenye jina la ukoo kuna mwaka nani nani huko. Sasa ukianza kufuatilia unaanza kuuliza huyu mwenye hili jina ni nani? Unasema hayupo mtu aliyewahi kuwa na hili jina, kwa sababu babu yako yeye alikuwa anaitwa fulani, baba yake na babu yako alikuwa anaitwa fulani.
Hayupo, hayupo. Fulani, yeah.
Sasa hili ni jina tu la ukoo.
Limekuja kutengenezwa, kuna sababu yake lilikuja kupatikana na limejikuta linaendelezwa.
Kwa hivyo
Every name has a story, my brother.
Okay. Bwana wewe. Ndio kuma maliza utambulisho wake jinsi unavyomtambua.
Sasa mimi Enock Kiswaga vile ambavyo namtambua, nilisema namtambua kwa Enock Kiswaga, nikaongezea na hilo pia kwamba ukipita social media utakutana na ameandika Enock Token Kiswaga na ametuelezea asili ya jina Token lilikotoka. Enock, mimi nimekufahamu social media, nikapita kwenye bio yako pale, kwa sababu unasema ukitaka kumfahamu mtu pia ambaye anajitambua, bio yake inaweza kujielezea.
Yeah.
Akaelezea pale kwamba ni baba wa watoto wawili na nini. Sasa kuna kitu vingine vyote nilielewa kwenye bio ya
Not the last one. I'm a little bit controversial.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya bwana nikikutana na Enock nitamuuliza hili. Imeandikwa Enock Token Kiswaga, baadaye umeandika the fifth MP, ukaweka na nyota 5 pale kwamba ni MP wa 5,
I supposed to be number 4.
ulitakiwa kuwa namba 4.
Unamaanisha nini?
Maana yako ni ipi ama kitu gani nataka kukizungumza hapa?
It's supposed to be number 4. But mimi ukiniuliza sasa hivi, sijawahi kufikiria kama nitaulizwa hicho kitu. Last time I check, everybody knows. Na by surprise nitakwambia Mwanyika mimi mshikaji wangu sana.
Mbunge wa
It's
Unaongelea mbunge wa jimbo la Njombe
jimbo la
very, very good of
mjini.
Njombe mjini.
my friend. Very good, good friend of mine. Siku nimeshinda, kulikuwa na we supposed to tuende kumuona mzee Mangula.
Ndio.
Tulienda, mimi ndo niliwakusanya wabunge wote wa mkoa huu unaowajua wewe. Kwenye ile safari alikosekana mtu mmoja tu, Festo Sanga.
Bunga Makete.
Yes. Lakini alikuja akawa amelala pale Hillside. Kwa by the time tunaondoka alikuwa amelala usingizi. Sijui alipitia wapi jana yake.
Nitumsamehe.
Kwa akawa amelala.
Na atakuwa naikumbuka hii.
So mimi ndo niliwachukua wabunge wote wa mkoa huu walioshinda kura za maoni. Alikosekana Festo, alikosekana Japipo hakuwepo. But I took them. By the time mzee Mangula alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi,
Yes, wa CCM.
Wa Chama cha Mapinduzi.
yes. So tukaenda mpaka Kinenulo pale. Yule mzee akawa analima kule bondeni. So mimi ndo nilikuwa na introduce wenzangu wote. Huyu anaitwa Mwanyika, huyu anaitwa Swale, huyu anaitwa Kamonga. So sisi ndo tumeshinda. We don't have any problem. Na yeye akatuambia, I don't have a problem with you guys. All the best. Alikuwa na shida kidogo na mzee Japipo.
When you announce the name of Japipo kwa mzee Mangula, hata mazungumzo yanaisha. Akaondoka. Alikuwa na shida. Kwa watu wote tulikuwa tunajua hapa anaweza kukatwa Japipo. Tulikuwa tuna uhakika huo. So we left that house. Mwanyika ndo akasema bana, wewe sasa ndo namba 4 sasa. Kwa sababu jimbo la Wanging'ombe lilikuwa na wabunge watatu. Kulikuwepo na Thomas Nyimbo, akafuata Yono, akafuata Rwenge.
Yono.
So I supposed to be number 4. So nikaiacha kama ilivyo number 4. Ndio yaliyotokea, everybody knows. I'm thinking number 5.
So tutarajie jina la Enock Kiswaga kuonekana tena 2025.
Let me tell you. Nina uhakika na vitu viwili kwenye maisha yangu. Viwili. I know kuna siku nitakufa. And I know 2025 I will be on the ballot box.
Utakuwepo eneo la tukio.
I will be there. Mambo haya mawili. Yaani na uhakika nitakufa one day. Na na uhakika nitashinda 2025. That's the thing.
Sasa hivi ukizungumzia Wanging'ombe, pasina kuyazungumzia yale ambayo yalitokea kwa sababu yamekwisha kutokea, si ndivyo? Na umenitambulisha hivyo kwamba yalishatokea, so no need ya kuyazungumzia sana. Just for the record ni kwamba mbunge wa sasa hivi wa Wanging'ombe ni naibu waziri.
Jimbo la Wanging'ombe. Yes.
Anaitwa nani?
Festo Dugange.
Ah, naibu waziri wapi?
Wa TAMISEMI. Eh? Yeah, hivi eh? Yes, wa TAMISEMI.
Are you sure?
Ah, oh.
Unajua kama ukimsikiliza vizuri, yani kwenye yote
Eh.
I'm not.
haya.
Let me tell you.
Sikiliza Kizito, kuwa na uhakika na
Eh.
Are you sure ni naibu waziri wa TAMISEMI?
unachokifanya. Kwa sababu sasa hivi you are dealing na mtu ambaye mjanja mjanja sana kwenye
Yeah, no, I just want to know, you know.
Trust me Kizito.
Okay.
Trust me, unatakiwa kusoma mchezo pia. Kumbuka kwani unadhani sasa hivi ameniuliza Kiswaga kuhusiana na jina la mbunge sasa hivi wa Wanging'ombe kwamba hamfahamu?
Mimi
Ama Wanging'ombe haina mbunge sasa hivi.
nilimpigia kura, maybe nimemsahau. Maybe nimemsahau.
Ama Wanging'ombe haina mbunge sasa hivi.
Maybe nimemsahau.
Msikilizaji wa Kings FM, tuko hapa na Enock Kiswaga, moja kati ya wagombea wa nafasi ya ubunge kwa hatua za awali kwa jimbo la Wanging'ombe mwaka 2020, na ni mfanyabiashara pia, na ni Mtanzania, anapenda kujitambulisha hivyo, lakini ni baba wa familia.
Yes.
Ilikuwa ni introduction tu kwenye kufahamu. Tukirudi hapa tunaendelea na kupiga story. Kuna mtu mmoja wakati nazungumza naye na muintroduce, bwana, umeona huyu jamaa, kuna taarifa of course nimeiona juzi baada ya ule uteuzi, nikasema, akaniuliza hii umeiona wapi? Nikamwambia nimeiona kwa Enock Kiswaga. Sasa kwani huyu jamaa ni nani? Ambia umfahamu, nikamwonyesha picha, akaniambia wakishua. Hivi Enock Kiswaga anatoka kwenye familia safi kweli kweli. Kweli au si kweli?
It's not true.
Basi baadaye utakuja kunipa sababu utakaporudi.
Listen, mimi ni mtu, let me tell you.
Najua swali hilo litanipa jibu la Kiswaga katoka wapi.
Ngoja nikwambie. Mimi, ngoja nikwambie, mimi hivi watu hawajui. Mimi nimeliwa na funza bro. Ukisikia ile nyimbo ya Mwana FA anasema ishapigwa funza kama buku.
Mfalme naitwa.
Nilikuwa na chawa kwenye kichwa changu. And surprisingly sikuwahi kumaliza darasa la 7. You know?
But here you are.
Yeah.
Tukirudi hapa nadhani tutamfahamu Enock Kiswaga kwa uchache kabla ya kuzungumza mengi kweli kweli. Pia na Suleiman niko hapa, Kizito yuko hapa. But Kizito, nadhani darasa langu umelielewa.
Nimeona utulivu unaniingia ghafla, yani.
What is your name?
Kingdom.
Msikilizaji wa Kings FM, tuko hapa na Enock Kiswaga na tulikuwa tunapiga story. Nilikwambia juu ya yule jamaa ambaye akaniambia bwana Kiswaga, mbona mambo safi tu tangu kukua kwake. Sasa Kiswaga kwani katoka wapi mpaka leo hii kuwa kijana machachari kwelikweli ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwenye jamii inayomzunguka? Kiswaga huyu pia aliwahi kupita kwenye tasnia hii ya kiti ambacho nimekalia mimi. Ikawaje yani kuanzia kule ambako umetoka mpaka safari ya kufika hapa ulipo pia, japo kwa uchache tu.
Mtu akikwambia akishua because sitaki kuishi maisha yanayoishi zamani. I cannot live that life again. Na wala sitaki mtoto wangu aishi maisha tuishi sisi zamani. Listen, mimi nimezaliwa Igodivaha, kata ya Imalinyi, tarafa ya Imalinyi, kitongoji kimoja kinaitwa Ibonde. Nimezaliwa watoto wanne kwa babangu na mamangu. Tuseme mwaka 88 tarehe 10 mwezi wa 10 ndo nilizaliwa. Kwa hiyo nimeishi pale. Tulikuwa na maisha magumu sana. Tulikuwa maskini wa kunuka. Unajua maskini wa kunuka? Yaani ile kuna wa kunuka, yani that's where we tulipokuwepo.
Kuna wakutupwa na
Kwa hiyo I don't want to talk about it. Hiyo story ya siku nyingine. Kwa hiyo shule yetu ilianza mwaka 75 ile ya primary. Surprise ile ni kwamba haijawahi kufaulisha mtu hata huyu.
Hata mmoja tangu kuanza kwake.
Miaka hiyo, hadi miaka hiyo. By the time naenda tunajiunga sisi, ilibidi nitakuwa kumaliza mwaka 99, na 99, 8, nitakuwa kumaliza mwaka huo. Kwa hata ningemaliza sasa hivi ningekuwa na watoto kama 10 kijijini. So when I saw that, yani unajua hata nikifanya vizuri darasani I have nowhere to go.
Kwa nini?
You know? Yani ukiona huyo hiyo miaka hiyo ada unajua ilikuwa 40,000 50,000 sekondari.
Yes, kwenye 40 mpaka 70 hapa.
40,000 sekondari. Kwa hiyo sasa unaona kabisa yani kama chakula nyumbani hakipo, hiyo 40,000 itapatikana wapi? Na very sad story, kulikuwa na watu ambao wanaunguza darasani na wajua mimi walikuwa na akili. Wazazi wao wanaambia bana, mkifika darasa 7 andikeni vibaya ili
These
Sababu hatuna kwa
muweze.
stories huwa zinakuwa ni
kuwapeleka.
Sasa I saw on my own eyes.
kweli eh?
Mimi kuna dogo mimi alikuwa yani mwalimu ile correct book ile. Yule dogo alikuwa na solve mathematics. Mwalimu anakaa pembeni.
Dogo kichwa.
Kichwa hatari. Sasa hivi anauza mitumba Makambako. Because mzazi wake alimwambia andika vibaya.
Usifaulu.
Sababu hiyo nyumba inavuja. Ukapata hiyo peni leo. So mtu akamwambia elimu ni ufunguo wa maisha. By that time it was difficult. So shule sio bure kama sasa hivi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaondoka darasa la 4, which sitaki nimshauri mtu afanye hivyo. Niliondoka naenda kwa shangazi yangu. I went there kwa mguu kutokea Makambako mpaka nafika Iringa mjini. You never believe.
Kwa siku ngapi?
Ilikuwa almost 2 days.
Na njiani msosi?
I was working. Nilikuwa peku bro. Hakuna chakula. Unakula wapi? So the thing I was remembering ni kwamba shangazi yangu alikuwa anakaa Nyamihuu Iringa.
Ndio.
So I walked by foot mpaka nafika Iringa with 2 days. Nilitoka nikaenda kulala Nyororo. The next day ndo nilitembea nikafika Iringa mjini without eating anything. Unaona? Nilipofika kwa shangazi yangu, shangazi yangu alikuwa na ndugu yake mwingine ambaye alikuwa anakaa Dar es Salaam, eneo moja anaitwa Yombo. Alikuwa na ng'ombe wake. Ndo akanambia bana, sikiliza hapo umefika huko umetoroka shule, watakukamata hapa. So akanichukua kwenda Dar es Salaam kufanya kazi za ng'ombe. You know?
Ndio.
Nilikuwa nalipa shilingi 5000. Shilingi 5000 that time. Kwa mwezi. Na mengine mengi yakatokea. So baada ya 6 months hivi kuna jamaa mmoja alikuwa ana mtoto amejifunga kama miezi mitatu minne. Na alikuwa hana hela ya maziwa ya kumpa, kwa maziwa mke wake alikuwa hayatoki. So akanipa, hana hela alikuwa hana pia. So kumwambia shangazi yangu, bwana listen, huyu jamaa hana hela ya kulipia maziwa daily and daily basis. Kwa mimi nikawa namwibia maziwa shangazi yangu nampelekea yule jamaa for 3 months. Baadaye yule jamaa ndio akaja Nafikiri akapata hela kazini kwake. Akalipa ile hela. Baadaye tukakaa chini, baadaye akaniambia, "Dogo dogo, wewe una akili sana. Why you are here?" Nikamwambia bro, nikamsimulia kila kitu.
Kilichotokea huku nyumbani sasa mpaka kutoka.
Hiyo tukio nyumbani na nyumbani kwetu sisi hawajui kama niko hapa. Ndio akamwambia, bro, nakulipia shule. Nakulipia shule. By the time palikuwa pale Ilala, kwa sababu vijana Ilala. Sisi ndio intake ya kwanza ya QT ya nchi ya kusoma form 4 miaka hii miwili.
Miwili.
Ushaelewa? Nikaenda kwa shangazi yangu, bwana, nimepata mtu wa kunilipia. Akanambiaje? Yaani asubuhi kesho tiketi ya Scandinavia na kuhusu, unarudi nyumbani, haujaja kusoma, kuja kufanya kazi. So I left that house. Nikawa nakaa Kariakoo bro. Nje. So asubuhi naenda shule. Vijana Ilala pale.
Ndio.
Jioni nilikuwa nalala pale Ilala, pale Ilala Karume TFF. Before ya ule ukuta kulikuwa na nani, kulikuwa na miarobaini mingi pale. So mchana pale unatulia, asubuhi unaingia Kariakoo kupakua machungwa nini, nyanya kutoka mikoani nini. Na hapo kulikuwa na chama cha washusha mizigo pale. Kwa wale unawasaidia wewe. Kwa asubuhi wanagawana hela, zile cheche zinazobaki ndio unabaki nazo wewe.
Da.
So daftari zangu nilikuwa naweka hapa DDC.
Wakati huo sasa unapiga QT.
Napiga QT. In 2 years I left to Division 3.
Wow.
Eh? Sikijui kitanda.
Ni hatua kwa sababu unawaza Division 3 ni kwa mtu ambaye tunatarajia huwa anajisomea, hana stress za nje ya darasa.
By that time. Every day. Yeah.
Ikawaje sasa kwenye kutoka hapo ndio?
So baada ya hapo, yani sitaka kuongea hiyo kitu, lakini baada ya hapo brother, nikaenda Makongo.
Still Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Sina hela. The guy alilipa, lakini sehemu ya kulala hakuna. So the guy akanilipia tena. I went to school, nikachemsha, nikarudi, ndo nikajoin DSJ that times.
Dar es Salaam School of Journalism.
Yes. Nikajoin DSJ. Nikatoka na certificate. It was big that times. Ndo hizi radio hizi masafa mafupi ndo zinaanza. Iringa kulikuwa na radio moja. Ndo Ibo na miaka kama miwili mitatu. So I come back. I tried there. Hata kunisikiliza hakunisikiliza. And I came.
Kwa nini? Sababu ulipewa?
You know, wani wanakuona the way you came.
The way you look.
Umetoka zako mshikaji na ndala.
Yani hivyo yani unajua, no. Ndo nikaenda kujitolea jeshini JKT.
Aha.
Nikakaa kidogo kule. Nikarudi. Ndo nasikia Upland inaanzishwa. Ilikuwa pale Turbo. Ukumbi wa Turbo. Nilikuja pale kulikuwa na mtangazaji mmoja hivi. Nafikiri sasa hivi amekufa. Alikuwa anaitwa Violet Mbwilo. Alifariki yule dada. Nikamwambia sikiliza bana, mimi magamba yangu hapa jipya kabisa, gamba langu ile hapa. I need this thing.
Alina hata muda mrefu.
Yaani mwanangu alina hata muda mrefu. Umeelewa? I joined there. Nikafanya interview. Mzee Swale by time alikuwepo. Sijui kama ni mbaya kumtaja, but he's one of the, ni mtu ana roho nzuri sana ule mzee. Mzee Swale wakati huo ni mhasibu nafikiri halmashauri hapa. And Milinga, they really helped me. Nikaja kwenye redio yao hapo nikawa nafanya kazi na nini na nini. You know.
Ukajipata vipi kwenye Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi brother, it's a long time story. Nilivyotoka nilifukuzwa mimi Uplands Radio. I was fired. Na the story ya kufukuzwa, nilifukuzwa sababu ya hii radio. Huwezi kuamini.
Hivi, King.
Hii Kings.
Nini kilitokea?
Bro, zamani kufungua radio it was very hard. Yaani mpaka upate kufungua radio it was very hard.
Kazi kweli kweli.
Very hard. So dokumenti zao za radio zilikuwa zinakaa kwenye chumba kimoja pale. Unaona? So one guy akawa amekuwa selector, amekuja kuwa manager pale, ametoka Makete or something. By the time this town now nilikuwa na jina. Because nilikuwa natangaza vipindi vyangu vya Kibena only.
Kibena tu.
So can you imagine, yeah. You know?
Yaani umetoka na gamba DSJ uje kuchapa Kibena.
Nilikuwa napiga michezo na Kibena.
Kibena umemaliza.
Kibena ilikuwa Sunday, and Sunday I was 2 hours napiga tu Kibena, you know. So
Nadhani jamaa aliyesema ni wakishua, nadhani anaendelea kupata somo.
you know, yani hanijui mimi. Unaelewa? Wengi wanijui. So mimi ni mtu ambaye najua Kibena ile.
Yaani mimi najua kibena ile ya ndani naijua. So nikawa napiga kibena ile, so I was famous on this town. So everybody walikuwa wanamsikiliza. So hiyo siku kuna mtu alivunja ile drawer. Ile hizo folder za hiyo radio, I have no idea.
Iliyokuwa inatunza folders za redio.
Mimi na mpaka leo sijui. Ikasemekana mimi ndo nimevunja ile drawer, nimempelekea Mwanyika zile document ili aangalizie namna ya kufungua radio. Believe me, Mwanyika mimi nilikuwa simjui. Sijawahi kuonana naye. Unaona? Kikaitishwa kikao kikubwa. And the whole thing was on me. And I was fired like that.
Bwana.
Nilipofukuzwa nikaondoka nikaenda Kilombero. Kulikuwa na radio nyingine. Nilipofika tu nikapokelewa, hata interview sikufanyiwa. Nikafanya kazi. So one day Mzee Lowassa alikuja kwenye harambee. Mimi when ukinipa time ya kuongea na wewe within 5 minutes you utajua mimi I'm smart guy. When I talk to him, akamwambia mimi na kazi na wewe. That's how nilivyotoka maisha yangu.
Tukirudi hapa tutakuja kupima uwiano wa kwenye uwanja huu wa siasa, uwiano uliopo kati ya vijana na makundi mengine, na nadhani pia tutakuwa kwenye nafasi ya kujua kwa nini vijana, yes, tumeanza kusogea, huwezi kufananisha na zamani ama awali, lakini sasa hivi kwa nini bado hatufiki kwenye nchi ya ahadi vijana kuwa wengi zaidi? Nadhani tutakuja kuligusa hilo.
What's your name? What is your name?
Tuko hapa na Enock Kiswaga ambaye ukipita kwenye bio zake ama vile ambavyo anajipambanua huko ni MP watano.
Hivi kwenye ile post yake ile tulikuwa tuna preview muda ule ameweka caption moja ya Kiingereza.
Hiyo nilikuwa natamani tu sasa iko hivi, tulikuwa tunagusia kubwa ambayo nilikuwa natamani tugusie hapa ni uwiano wa makundi mengine na vijana.
Tupige mwisho.
Nimeona yes tunasogea kutoka ambako tulikokuwa, vijana kuwa wachache, baadaye unaona vijana wanakuwa ni wengi hata kwenye maeneo mengi sana ya uwakilishi. Lakini kwa nini naona kama tunaenda taratibu sana? Lakini na wale pia wanaoenda kama vijana wanajitoa kwamba bwana, sisi tutakuwepo kwenye upande wa kuwawakilisha wenzetu, wanaonekana kama chawa.
Let me tell you something. Kitu ambacho vijana wengi, watu wengi wana vyama vya siasa, wana siasa, they don't have to listen this. But this is the truth. Listen. Ukiona mwanasiasa amekuwa groomed, you don't understand? Yani ukiona mwanasiasa amekuwa sehemu, amekuwa groomed kutoka kiwango fulani na mtu fulani. Mimi godfather wangu ni politics ni Mzee Lowassa. You don't understand?
Ndiye ambaye unamtazama.
And I can tell you for sure, nusu ya baraza la mawaziri nalolisikia sasa hivi, unaelewa?
Ndio.
Ni vijana wake.
Amepita kwenye mikono yake maana.
I can tell you now with evidence. Nusu nzima kama sio baraza la mawaziri lote. Alikuwa na groom vijana kutoka level ya chini. Mimi amenichukua Kilombero by that time. I suppose kuja kugombea ubunge wa Ng'ombe 2015. Kama sio Mama Makinda nisingekuja, niliacha kuja. You know? Siasa inahitaji mtu wa kugroom, unahitaji mentor kwenye siasa. Kwa vijana wengi sasa hivi wamekosa, yani kuanzia kwenye level ya juu we don't have somebody who can mentor vijana kuja mpaka kwenye level fulani. Politics ya karne hii ya kipindi hiki cha miaka 15 kuja huko juu, you need three things. Number one, money. Number two, money.
Unahitaji pesa, unahitaji pesa.
Three, lot of money to burn. Okay?
Kwa unahitaji pesa, pesa, pesa zaidi.
Asije akakudanganya. Mimi, are we different? Me, I just want to say this for the record. Sio kumdanganya mtu ingie kwenye siasa, you know. Inatokea unaweza ukafluke bila hela ukashinda. But siasa ya dunia sasa hivi, na ndio maana ukuta mgombea urais kuna fundraising. You understand?
Ndio.
Kwa lazima uwe na uchumi kuingia kwenye siasa. Rafiki yangu mmoja ni mbunge huko Maswa huko. Ukienda nyumbani kwake utafikiri ni hospitali. Asubuhi utakuta sufuria kubwa la chai limepikwa pale, wananchi pako pale. Haya, huna hela.
Yaani kama mwakilishi wao manake huko muda unatakiwa kuwasaidia.
Exactly. That umeona Mwanyika anavyofanya hivi? Juzi ametoa almost milioni 80 siku kijiji gani? From his pocket.
Sasa yule unaelewa? Katoa juzi mifuko ya simenti sio wapi huko. Niambie mwenzangu na mimi. These things, siasa na pesa vinakwenda sambamba.
Sambamba.
Kwa vijana kwa maana hiyo wanakosa mtu
You have to be groomed.
wa kukukuza.
That's number. Lazima kukuze. Yani huwezi tu kuja tu asubuhi hapa ukaniambia mimi nataka kuwa mbunge. Who sent you here? You know, mimi I choose to be different. Again, this is the truth. Mimi najua watu ambao ni smart kichwani ambao mimi mwenyewe sikai nao hivi. Wangeenda kwenye siasa wangekuwa watu, lakini wana lack kitu cha pili.
Kitu cha pili,
Unaweza ukawa mzuri sana lakini there is a way.
mawazo mazuri kweli kweli.
There is a way. Watu mtanibishia, lakini bila hela kwenye siasa zetu huwezi. Inawezekana on the other side ukafluku ukapata. Lakini you need posters. Sizungumzie hela ya kutoa rushwa. You need posters.
Watu wakujue.
You need team. Sasa wewe hili jimbo lina kata sijui ngapi. Unamtuma mtu ataenda kwa mguu mpaka nani huko?
Haiwezekani.
Haiwezekani. You need to send people. Even Bible say, Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? You don't understand? So these people have to send there. Wanaenda na bodaboda.
Na nimeona hicho kifungu pia kinatumika pale ambapo mhubiri anatamani utoe chochote kitu, anasema
Exactly. Sasa Mungu hana hela, hana mdomo wa kula hela duniani.
kwa the same kwenye siasa tunakosa vijana wengi kwenye siasa ama
The same on politics here, because we are leading, tunaongoza watu ambao wana matatizo makubwa. Sisi sio kama dunia ya pili huko. You know, unaongoza watu ambao wana matatizo makubwa, unaongoza watu ambao they need your support. Tuondoke kwenye ile kwamba oh, kazi yangu ni kwenda kuwasemea tu. Bro, kuwasemea peke yake haitoshi. Hii ni swali la wazi tu. Unajua watu wanasema kwamba mimi I'm not encouraging corruption or what. Mimi na encourage ile kufacilitate.
Kusaidia watu wakue.
Yes, kufacilitate. Unajua Yesu alikuwa na disciples, wale wanafunzi wake 12. Do you know one day wamekaa, can you imagine wamekaa naye muda mrefu sana. Yule akapiga mahesabu, this guy tunazunguka naye every day. You know? Akamwambia sikiliza Yesu, tunataka kikao na wewe. Sasa
Maana yake hayo ni kwa mazingira ya ulivyoielewa ile scene.
we need meeting. No. It's the Bible say that. Akamwambia Yesu, sikiliza, tunahitaji kikao na wewe. Yesu akasema okay, tukae jioni. Aka jioni, jamaa mmoja akanyosha kidole. Kwa sababu wote walikuwa wanaogopa kumwambia. Ama sasa brother, Yesu kweli unaponya watu. Ni kweli kabisa watu wasioona wanaona.
Wanaona.
Ni kweli kabisa mikate ile mingapi imebadilisha na divai watu wamekunywa. Look, tutakufuata wewe kila siku. Sisi tutapata nini? You don't understand? Sisi tutapata kitu gani?
Kitu gani?
Ndio akamwambia sikilizeni, nyinyi mtapata duniani mpaka wapi?
Mbinguni.
Mpaka mbinguni. That's where the morality ya wale watu ikaja juu. Ndio injili from there wakaenda Yafa, sijui wapi wapi wapi. Because walihakikishiwa watapata nini? And this question, the same thing when you're going to talk to the people, you want to lead them. Wanasema fine, yaani una mawazo mazuri wewe, it's fine. Yaani una mawazo mazuri yani.
Lakini una nini?
Okay, sasa hapa sisi tunafanyaje? Tuna daraja, tuna nini? Okay, kuna mtoto mgonjwa hapa. Unaenda kumwambia Mheshimiwa Spika kuna mtoto mgonjwa na kansa.
Inakuwa ngumu.
That's the thing.
Kwenye hilo pia mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo. Najua hii tarehe utaweza kuikumbuka vizuri. Tarehe 30 ya mwezi April mwaka 2023, kupitia page yako ya Instagram uliweka video ambayo sauti hii ilikuwa inasikika.
Spika, ni washukuru sana sana wananchi wa jimbo langu la Wanging'ombe, wapiga kura wenzangu kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa, na mimi niwahakikishie kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nitaendelea kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya Wanging'ombe. Niko timamu, niko vizuri, na niwahakikishie kabisa 2025 wale wanaopashapasha wanapoteza muda, niko timamu kweli kweli, na kwa hakika nitarudi hapa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa jimbo la Wanging'ombe.
Baada ya kuweka video hii ukaweka kwa lugha ya Kibena kwamba losers always hope things to happen, losers pray things to happen, winners make things happen, I'll make things happen again, challenge accepted. Kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba waliopoteza huwa wana matumaini tu, Vitu vitokee. Waliopoteza au wakosaji huomba vitu vitokee, ila washindi hufanya mambo yatokee. Na nitafanya jambo liwe kwa mara nyingine tena. Kwa dakika moja, challenge gani ilikuwa accepted kwenye kile ambacho alikizungumza Dugange?
Look, mimi I must be honest with you guys. Wewe umeniita mara ngapi redioni sijaja?
Several times.
Sijai kuja redioni. And I never talk about him at all. Yeye alizungumzia bungeni. Akasema kuna watu wanahangaika.
Wanapasha pasha.
Wanapasha every day. Look, mimi this guy alikuwa ni mtu wa tatu. And which I respect maamuzi ya chama and I said it. Alikuwa ni mtu wa tatu. Okay? I cannot even, siwezi kupasha because of him. That's number one. Kilicho ni kwanza zaidi kwamba he'll be there to 2023. I don't I choose to disagree on that kwa sababu mitano tena ni mwisho kwa Mheshimiwa Rais tu. Hiyo ndo msimamo wa chama chetu. Kwa Mheshimiwa Rais miaka mitano mingine fine. Lakini huku kwenye nani huku Kwenye ubunge brother, let's fight.
Na ubunge huku. Huko no thank you.
When he beat me fine. Lakini kwenye ubunge huku brother, lazima tuende tukakutane tena. That's the bottom line. Kwa hiyo that's the challenge kwamba okay, mnaonifuatafuata mnapoteza muda. We not, mimi sijai kumfuata na siwezi kumfuata and I don't want to talk about him. Yeye ndo ameongea.
So challenge accepted.
He was talking to me indirect.
So challenge accepted.
Sina pa kusemea. He cannot even challenge me. But if he said that, challenge accepted. I'll be there.
So 2025?
I'll be there, bro. I'll be there.
Shukrani sana kwa kuwa na sisi. Ni muda tu ndio umetubana, lakini naamini tukikutana, tukizungumza tutaongea mengi sana.
Let's find another time, brother, tuongee, tupige story. Lakini niwapongeze. Kwa kweli Kings FM mnafanya vizuri. I've been, sijui kinachoongelea, but I'm following na peji zenu kwenye Twitter, very good. Mnafanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana.